Mwanaharakati wa haki za binadamu kutoka nchini Kenya, Boniface Mwangi, ameachiwa na serikali ya Tanzania baada ya kushikiliwa kwa siku kadhaa, ambapo imeripotiwa kwamba alipelekwa na serikali ya Tanzania kwa gari kutoka Dar es Salaam hadi Ukunda nchini Kenya na kuachwa katika eneo hilo. Sasa hapa tumezipata video ambazo zinamuonesha Mwangi akiwa anasimamiwa ama anasaidiwa kuingia ndani ya gari, na hii ni muda mfupi baada ya kupatikana akiwa eneo la mpakani mwa Tanzania na Kenya, na anaonekana ni mtu ambaye anashindwa kutembea mwenyewe, bali akiwa anasimamiwa kuingia kwenye gari. Kisha kutokana na kile ambacho kinaripotiwa ni maumivu ambayo ameyapata, baadaye video nyingine inamuonesha akiwa anasafirishwa airport Mombasa, na anasafirishwa kutokea Mombasa kuelekea Nairobi kwa ajili ya matibabu zaidi, kwa mujibu wa familia yake. Na muda mfupi kabla ya safari hiyo anaonekana akiwa ameongozwa na watu ama amesindikizwa na watu mbalimbali wakiimba nyimbo kadhaa za kuonesha kupinga kile ambacho kimetokea upande wake. Lakini baadaye amepata nafasi ya kuzungumza Mwangi, kuelezea kwa ufupi kile kilichomtokea. Kuna video nyingine ambayo anasikika akisema ya kwamba ameumizwa kwa hizo siku 4 ambazo alikuwa anashikiliwa, zimekuwa ni siku za giza, na anasema amepewa mateso,
4 dark days. I have been tortured very badly. I can barely walk. But I'm very concerned about Agatha because we were tortured together and they did very horrible things to us. So I hope that Agatha is safe. So wherever Agatha is, she should know that you're praying for her and for her safety. And thank you to everyone who spoke, who stood with us. The solidarity wasn't in vain.
Na atazungumza zaidi baadaye pale ambapo afya yake itakuwa imeimarika. Lakini kubwa akitaka watu waendelee kupata sauti na kumwombea mwenzake ambaye alikuwa naye wakati kadhia hiyo ikitokea. Alikuwa yeye na mwanaharakati mwingine kutoka nchini Uganda, na hivyo ametaka watu wapaze sauti pia ili na mwenzake aweze kupatikana. Na mwenzake huyo anaitwa Agather Atuhaire, naye ni mwanaharakati kutoka nchini Uganda. Msichana huyu ambaye yeye bado taarifa zake hazijapatikana, lakini wote walikuwa wanashikiliwa pamoja nchini Tanzania. Mimi ni Bakari Chijumba.